Na miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza Haji Manara, alisema kwa maana wakati anaenda pale Yanga, kocha Miguel Gamondi hakutamani kumuona Manara akitumikia Young Africans. Sasa nikajua ni mambo ya huko tu, akatoka makamu wa rais wa kikosi cha Yanga akisema kwa maana hatamani kuona Simba wanamwamini Haji Sunday Manara.
Labda nachokiona mimi sasa, vile nitumie elimu ya darasani, hii inawezekana ni agenda setting theory.
Okay.
Yes, wanatamani upepo hivi sasa tuzungumze jambo lingine na sile ambalo linawahusu wao. Tunajua Yanga alipoteza mchezo juzi hapa dhidi ya Tabora United, kitu ambacho ilikuwa ni surprise kwa kila mmoja. Kwa hiyo inawezekana wanatamani ume hivi sasa mjadala uwe Haji Manara Simba labda au Haji Manara hivi. Ndio maana nakuta hata kauli za Haji kwenye hiyo interview naisema zingine kidogo zimeleta mjadala na zinasambaa. Inawezekana lengo ni hilo, lakini sasa kwenye hoja ya Arafat labda naye pia yupo kwenye eneo hilo hilo. Sioni mimi maana kubwa kwamba Simba wasimwamini Haji, kwa sababu tunachojua Haji ni kwa hivi sasa yeye anavyodai ni shabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga.
Na Nsajigwa, kwa hizi drama ambazo zinazoendelea Young Africans, pengine kitu gani wakifanya hivi sasa ili kurudi katika mstari?
Hichi ambacho wanakifanya hivi sasa pia ni kitu sahihi sana kama ni kweli wanafanya.
Kwa nini?
Yani kubadilisha upepo, saizi ajenda iwe ni Haji na Simba ni jambo la msingi sana kutuliza pressure. Kwa sababu tukiendelea au mashabiki wakiendelea kujadili kuhusiana na kile ambacho kimewakuta wao, ni moja ya sehemu ya kuendelea kutengeneza taharuki, mijadala mingi, kwa sababu mashabiki kila mtu atakuja na maoni yake hapa. Mwingine mwalimu afukuze, mwingine rais tuachie timu, mara tajiri fanya hiki. Kwa ile kuyapoteza yote haya, ndio maana hii ajenda ambayo wameitengeneza kama ni kweli wameitengeneza, kama unavyoona mimi wameitengeneza, kuwatoa mashabiki waache kujadili matokeo mabaya ambayo Yanga ameyapitia hizo mechi mbili, focus ya mie huku. Kuwezekana hizo wiki mbili zikapita kuhusiana na jambo lolote na kuja kurudi tayari Yanga wapo kwenye eneo sahihi. Kwa moja eneo ni hilo, lakini la pili kuna kila sababu pia wao kuanza kuelewana huko ndani, kwa sababu kuna taarifa nyingi mara rais aelewani na mwalimu baada ya mechi tu, mara mwalimu ana tabia hii na hii, tabia ambazo huko nyuma tulikuwa hatuzisikii.
Hatuzisikii.
Lakini ghafla hivi sasa zinatajwa. Na hii ni moja ya sehemu ya kwanza kuangushana, mchana kunyoshana vidole, na wote mpo kwenye jeshi moja na mko vitani, ni moja ya sehemu ya kumpa nguvu adui. Kwa hiyo ili kuyamaliza haya, wamemaliza michezo miwili tu ya ligi, wameonyesha alama 6, lakini tofauti yao na mtu ambaye anaongoza ligi ni alama 1. Hii ni ishara tosha kwamba hii timu imefanya kazi kubwa sana, ndio maana licha ya kupoteza michezo miwili lakini tofauti ni alama 1 tu na wote wakusaa michezo, na ni mchezo wa 10 kati ya michezo 30. Bado kuna michezo 20 huko mbele. Kwa hiyo bado wapo kwenye eneo sahihi la kushindania karibu kila kitu ambacho wamekipanga msimu huu. Kwa hiyo si muda sahihi wa kuanza kunyooshana vidole wala kutoana kwenye reli. Kwa mimi ni mambo mawili. Cha kwanza ni kutengeneza ajenda, matokeo mabaya ambayo Yanga amepata mechi hizi mbili yasijadiliwe ili kupunguza pressure nje ya uwanja. Cha pili ni wao ndani kumalizana kimya kimya.